Stephen Kebwe amemwagiza katibu tawala wa mkoa huo kusimamia ukaguzi katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hiyo juu ya mapato yanayokusanywa katika soko la Mawenzi. Dkt. Kebwe ametoa agizo hilo mara baada ya kusomewa taarifa ya makusanyo, ambapo katika kipindi cha miezi 6 iliyopita soko hilo limekusanya shilingi milioni 30 pekee, kiasi kinachodaiwa kutoendana na hali halisi. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka mkoani Morogoro.
Ya kukagua hali ya usafi katika soko la Mawenzi iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe iliyoibua hali ya mashaka katika ukusanyaji wa mapato ndani ya soko hilo. Baada ya kufanya usafi katika soko hilo, uongozi wa soko ukatoa taarifa kwa mkuu huyo.
Kwa mwezi Januari jumla ya mapato tulipata 5,059,000. Kwa mwezi Februari tulipata 5,012,000, 5,128,900. Mheshimiwa, ni mapato ambayo moja kwa moja tunapokusanya yanaenda moja kwa moja kwa mkurugenzi na kila mfanyabiashara anapata risiti halali ya mashine.
Taarifa hiyo ya mapato ikamlazimu mkuu wa mkoa wa Morogoro kutoa maagizo kwa viongozi wa mkoa na manispaa ya Morogoro kuhakikisha wanafanya ukaguzi ili kubaini uhalisia wa ukusanyaji wa mapato katika soko hilo.
Wizi mtupu. Hapa wako wafanyabiashara zaidi ya 2,000 humu ndani, wako kweli? Zaidi ya 2,000 kwenye soko, lakini eti mapato haya kwa mwezi mzima. Hii milioni 5 hii ni mapato ya wiki moja, sio mapato ya mwezi mzima ya soko la Mawenzi. Na takwimu hizi unaona zinavyochanganya changanya. Haya, hiyo kweli biashara huwa inabarika barika, lakini mara milioni 5, mara milioni 3, mara milioni 8. Yaani maajabu gani yatokea mwezi wa tatu ukapata milioni 8 na tisa, sio? Ni maajabu gani yatokea? Basi na miezi mingine ingekuwa inacheza hapo milioni 7 pointi milioni 6 hivi, lakini ghafla milioni 3, mara milioni 5, mara milioni 8. Tunaona inatia mashaka, au sio? Kwa hiyo katibu tawala mkoa, tengeneza kamati ya ufuatiliaji na auditing ifanyike ya kina kwenye soko hili.
Baadhi ya wafanyabiashara nao wakapata fursa ya kutoa kero zao kwa mkuu huyo.
Mheshimiwa, ni kwamba wafanyabiashara sokoni wakishatengewa hivyo, sisi wafanyabiashara wakulima huku wanatudhulumu. Tunaogopa kuwapa biashara, unampa biashara wanaondoka. Umeelewa mheshimiwa? Tutafanya nini na mtatulinda vipi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna kero, watu wanapanga chini biashara zao kwenye maji machafu hayo unaosema miundombinu mbovu pale chooni.
Mfano chooni pepo wamefunika
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi mezani tunalipa shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hatufanyi biashara aina yoyote. Biashara inafanyika nje ya soko.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.